Karibu mtazamaji wa Open MTV Online kwenye taarifa za kimichezo ndani ya 18 za Open, na leo tunakuletea ripoti ya mchezo wa Ngao ya Jamii kutoka jiji la Dodoma. Mimi ni Yohana Mashauri, karibu tuende pamoja. Mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Sheli Sports Center dhidi ya Zabibu FC umemalizika kwa Sheli kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mchezo huo umepigwa katika uwanja wa Sheli Complex tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, ukiashiria kuanza kwa ligi ya mkoa inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 27 mwaka huu. Mashindano hayo yanaratibiwa na kuendeshwa na Chama cha Mpira wa Miguu Dodoma pamoja na taasisi ya Swaiba Mjenzi kwa lengo la kukuza mpira wa Dodoma. Mara baada ya mchezo huu, makocha wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kusema.
Ya hali yetu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu game imeisha salama, wachezaji wote wako vizuri, na pia niwapongeze wenzangu kwa sababu game approach yao ilikuwa nzuri na sisi pia ilikuwa nzuri. Wenzetu walipata chance wakaweza kuzitumia na sisi tulipata chance hatujazibadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo ni moja ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu na matokeo matatu kama ilivyo: kufungwa, kudraw na kushinda. Wameshinda leo, kesho zamu yetu.
Ligi inaenda kuanza rasmi, unaiona wapi Zabibu FC?
Kwanza niseme sisi Zabibu Football Club ndo mara yetu ya kwanza kushiriki ligi hii. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tumeyachukua kwenye Ngao ya Jamii ambayo tutaendeleza kwenye ligi ya mkoa. Kwanza niseme kuwa live ni moja ya sifa kubwa sana. Nawashukuru sana watu wa media kwa sababu wameenda kuitangaza pia timu yetu. Sio ligi ya mkoa tu bali mpaka timu yetu wameenda kuitangaza. Kwa hiyo ni sifa pia kwa timu yetu.
Kwanza nilisema mimi timu yangu imecheza msimu wa 2024-25, timu yangu ilienda kucheza mpaka mchezo wa mwisho kwa maana kwamba ilienda kucheza finali. Nilipoishia ndo timu ambapo nilipokuwa naendelea kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Hisani na ligi ya mkoa. Kwa hiyo timu yangu ilipoishia msimu wa 2024-25 ndipo itakapoanza 2025-26. Tumuombe Mungu mambo mazuri yanakuja, sio kwa ajili ya Ngao ya Hisani tu, mpaka michezo ya ligi ya mkoa itakayokuwa inakuja. Wamejituma, wamejitoa, wamefuata yale ambayo nilikuwa nimeelekeza katika kiwanja cha mazoezi, kwa kazi walikuwa wameshamaliza. Baada hapo wachezaji waende wakapumzika na wengine nafasi ya kucheza, japo wachezaji wote ni crew moja.
Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mashirikiano tulionayo sisi na ndugu zangu wa Swaiba Mjenzi. Kwa siku hii ya leo imekuwa siku ya kipekee kwa kuwa tumetoa kidogo kitu cha tofauti, kwa maana siku zote ilikuwa mpaka uje uwanjani ndio uweze kushuhudia mashindano ya ligi ya mkoa. Lakini kwa leo hii mashindano haya ya ligi ya mkoa yamekuwa yakienda live katika mkoa wetu wa Dodoma. Sio mkoa wetu wa Dodoma tu, tuna watu wako nje ya nchi, tumewapa linki, wameweza kufuatilia kilichokuwa kinaendelea hapa. Sisi kama Dorefa tumefanya uratibu wa tukio hili la kimpira kwa maana ya kuhakikisha facility zote za mpira zipo za kufanya mechi hii ya ufunguzi ichezwe. Lakini ndugu zangu ambao tumeshirikiana nao wa Swaiba Mjenzi wenyewe nao wana rasilimali zao ambazo tumezitumia kufanya mashindano haya sasa, kwa maana ya tukio hili liende viral, tunasema kwa Kiingereza sio viral, kwa maana liende worldwide, yani dunia nzima iweze ikaliona. Yote ambaye atakuwa na link hii basi ataweza akaliangalia akaangalia mashindano haya popote alipo duniani. Lakini kikubwa tu ni mashirikiano tulionayo na ndugu zangu wa Swaiba, lakini na sisi kama Dorefa tumejipambanua kidogo kwenda kuwa tusiwe mpaka mtu aje uwanjani ndo aweze kuangalia ligi yetu ya mkoa.
Open Online Media kupitia Open MTV Online ilirusha mtanange huu mubashara na inatarajia kurusha michezo mingine itakayofuata kwa lengo la kuwahabarisha na kuwaburudisha watazamaji wetu. Cha msingi, hakikisha una follow mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Open Online Media ili upate ratiba ya matangazo ambayo tunaweka kwenye posta ya mchezo husika. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.